Wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba. Nimelazimika kujitambulisha kwa sababu naona kuna watu wengi wapya hapa kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo baadaye wasije kusumbuka kuniuliza unaitwa nani kaka. Kwa hiyo ni bora tukajitambulisha mapema. Lakini mbele yenu upande wangu wa kushoto tunaye Bwana Jimmy Masaoe. Yeye ni meneja uendeshaji kutoka kampuni ya Betway ambao ni wadhamini wetu wakuu wa Simba Sports Club, lakini ni wadhamini katika tamasha letu la Simba Day. Kulia kwangu tunaye Bwana Ferdinand Kabyemela, yeye ni mkurugenzi wa masoko na mauzo kutoka shirika la Posta Tanzania, na yeye vile vile ni mbia wetu katika tamasha la Simba Day. Na upande wangu wa mwisho kabisa kule ni dada Catherine Chami, yeye ni afisa kutoka Ncard, kampuni ambayo inauza tiketi za Simba Sports Club na kwenye mechi zote za ligi kuu ya NBC, kwenye mechi za ligi ya mabingwa Afrika sanjari na kwenye tamasha la Ncard, tamasha la Simba Day. Kwa hiyo wote hawa wako hapa na kila mmoja kwa wakati wake atapata nafasi ya kuzungumza kile ambacho kimewasukuma kuongeza nguvu kwenye tamasha letu la Simba Day. Lakini wapo wabia wetu wengine ambao hawajabahatika kufika hapa hii leo, lakini ni sehemu ya wadhamini wa tamasha letu la Simba Day, si wengine ni benki ya CRDB. Tumeitana hapa kwa ajili ya kuelezea mambo machache kuhusiana na klabu yetu ya Simba Sports Club, hususan kuelekea katika tamasha letu kubwa, tamasha la Simba Day. Nyote mnakumbuka kwamba wiki mbili zilizopita tulitangaza tarehe rasmi ya tamasha letu la Simba Day ambayo ni tarehe 10 ya mwezi wa 9 mwaka wa 2025. Simba Sports Club tunao furaha kubwa sana kuitangaza tarehe hiyo na kuwaambia wanasimba kwamba siku yetu ni tarehe 10 ya mwezi wa 9. Tamasha la Simba Day ndio tamasha kubwa zaidi barani Afrika kwenye vilabu vya mpira wa miguu. Ndio tamasha kongwe zaidi kwenye vilabu vya mpira wa miguu. Ndio tamasha bora zaidi na ndio tamasha mama ambalo limezaa matamasha yote ya mpira wa miguu unaoyaona barani Afrika. Sisi kwetu Simba Day imevuka kutoka kuwa tamasha la siku moja la kufurahia na sasa imekuwa ni utamaduni na imekuwa ni maisha ya Simba Day. Imekuwa na wakati mgumu sana mwaka huu kupata tarehe ya Simba Day. Nyote mnafahamu ya kwamba Simba Day mara nyingi huwa inafanyika wiki ya kwanza ya mwezi wa 8, na hasa hasa siku yake maalum ambayo tamasha hili lilizaliwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 8. Lakini kutokana na mbanano wa ratiba hasa ya michuano ya CHAN ikapelekea tamasha hili sasa kusogea hadi kufika mwezi wa 9. Nayo mwezi wa 9 haikuwa rahisi kupata tarehe husika kutokana vile vile na mbanano wa ratiba. Kwa mujibu wa ratiba, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 ni kalenda ya FIFA. Kwa hiyo vile vile bado ilikuwa ngumu kuifanya wiki ya kwanza ya mwezi wa 9. Baada hapo, weekend iliyofuata kwa mujibu wa ratiba ya TFF na bodi ya ligi ya kwanza ambayo walitoka ilionyesha kwamba ngao ya jamii ama ngao ya jamii kumradhi, itakuwa ni tarehe 11 mpaka tarehe 14 ya mwezi wa 9. Hivyo basi kwa ratiba hiyo hakukuwa na namna nyingine yoyote zaidi ya kuiweka Simba Day tarehe 10 ya tarehe 10 ya mwezi wa 9. Tunafahamu ni katikati ya wiki, lakini hakukuwa na namna, ilikuwa lazima tuifanye Simba Day. Kudhihirisha ni namna gani ni ngumu kupata tarehe ya kuandaa Simba Day ama tamasha lolote kwa kipindi hiki. Matamasha mengi yameshindwa kufanyika, sio tu Tanzania, Afrika kwa ujumla.
Timu nyingi ambazo wanakuwa na matamasha yao wengi wameshindwa kufanya kwa sababu ya ufinyu wa ratiba, lakini kwa Simba tukasema haiwezekani, lazima tamasha hili lifanyike kwa sababu ni utamaduni wetu, na utamaduni wetu hatuwezi kuuacha kwa namna yoyote ile, lazima tupambane. Simba Day ndiyo tamasha kongwe zaidi, limeanza miaka mingi kweli kweli. Simba Day lilianza tangu enzi za mawe, kwa maana Stone Age, Simba Day ilikuwepo. Na Simba Day ikapitia vile vile kipindi cha zama za chuma, kwa maana ya Iron Age, Simba Day ilikuwepo. Simba Day imeendelea kuishi, imeendelea kukua hadi kupita kwenye zama za mapinduzi ya viwanda, kwa maana Industrial Revolution. Simba Day ilikuwepo na ikaendelea kufanya vizuri. Na Simba Day imepita vile vile kwenye mapinduzi makubwa hadi kwenye zama za sayansi na teknolojia. Simba Day imeendelea kuishi, imeendelea kuwepo na imeendelea kuwa bora siku hadi siku. Simba Day imepita vile vile kwenye zama za information era, zama za taarifa. Simba Day imepita katika nyakati hizo na imeendelea kukua na ukubwa wake. Na sasa Simba Day imefika kwenye zama za AI technology. Simba Day imeendelea kuwepo. Hili ni tamasha lenye thamani kubwa kwetu sisi wana Simba, na hivyo hatuwezi kwa namna yeyote ile kuacha kulifanya tamasha hili. Na leo tuko hapa kuwatangazia wana Simba ya kwamba vyovyote utakavyokuwa umebananika, vyovyote utakavyokuwa umetingwa, vyovyote utakavyokuwa una shughuli ngumu kweli kweli, lakini fanya shughuli zako, maliza. Tarehe 10 tunakuhitaji Benjamin Mkapa kuja kwenye Simba Day. Hii ndio ile siku ambayo haina excuse kwa mwana Simba. Hii ndio ile Simba ambayo mwana Simba hautakiwi kuwa na vipengele vyovyote, sijui na kazi, sijui na nini. Acha kila kitu, njoo kwenye Simba Day. Tarehe 10 ya mwezi wa 9, darasa la 7 wanafanya mtihani wa taifa. Darasa la 7 ukimaliza mtihani njoo Benjamin Mkapa.